Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tunakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha kujidanganya, watu hawaangalii moyo. Acha kujidanganya, watu hawaangalii moyo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutakwenda kuangalia Samueli wa kwanza 16:7. Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Tarudia tena Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Hutazama moyo. Kumbuka tunajifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha kujidanganya, watu hawaangalii moyo. Tuko kwenye nyakati ambazo watu wanaenenda wanavyotaka, watu wanavaa wanavyotaka, watu wanaongea wanavyotaka, kwa kisingizio kwamba Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho. Ni kweli kabisa kwamba Mungu anaangalia roho kama ambavyo maandiko yanavyosema kwamba Mungu yeye anaangalia, hutazama moyo. Mungu anatazama moyo, lakini wanadamu hawatazami moyo. Wanadamu wanaangalia sura ya nje. Maandiko yanasema kwamba maana wanadamu hutazama sura ya nje. Maana wanadamu hutazama sura ya nje. Sura ya nje. Kwa kuna watu ambao wameokoka wamechukua huo mstari kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii muonekano wao wa nje. Nakumbuka kwamba shauku ya Mungu ni kuwataka watu wote wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa wanadamu tunaotamani waokoke hawaangalii moyo, bali wanaangalia sura ya nje. Hawa wanadamu ambao tunatamani waokoke hawaangalii moyo, bali wanaangalia muonekano wako wa nje. Na muonekano wako wa nje kwa sehemu una aksi muonekano wako wa ndani. Muonekano wako wa ndani. Kumbuka Paulo alisema kwamba yeye alikuwa anabadilika kulingana na mazingira ili aweze kuwapata watu wa aina zote. Ni kweli kwamba Mungu anaangalia moyo. Ni kweli Mungu anaangalia moyo. Lakini moyo huo, moyo wewe ndio unaofahamu. Lakini wanadamu wanaangalia sura ya nje. Wanadamu wanaangalia mwenendo wako. Wanadamu wanaangalia kuongea kwako. Wanadamu wanaangalia kuvaa kwako. Mungu anaangalia moyo kweli. Mungu anaangalia moyo kweli. Lakini wanadamu wanaotuzunguka wanaangalia sura ya nje. Wanadamu wanaotuzunguka wanaangalia muonekano wetu wa nje. Wanaangalia uvaaji wetu, wanaangalia kuongea kwetu, wanaangalia mwenendo wetu. Hawaangalii moyo kama ambavyo mwanadamu anaangalia. Kwa acha kujidanganya kusema kwamba watu hawaangalii moyo. Ukavaa unavyotaka, ukaongea unavyotaka, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Shauku ya Mungu, shauku ya Mungu ni watu wote waokoke, wanadamu wote waokoke. Na sasa hawa wanadamu ambao tunatamani waokoke wanahitaji kuona sura yetu ya nje, wanahitaji kuona maisha yetu yako namna gani. Hawa wanadamu tunaotamani waokoke hawaangalii moyo, bali wanaangalia sura ya nje. Wanaangalia sura ya nje, wanaangalia muonekano wako wa nje. Kwa ili tuweze kuwashawishi pia kuiga imani yetu, ili tuweze kuwashawishi pia kuokoka, tunahitaji pia hata muonekano wetu kwa nje umwakilishe huyu Mungu ambaye tunamkiri. Samuel akaambiwa na Mungu kwamba wanadamu wanaangalia sura ya nje. Wanadamu wanaangalia sura ya nje. Yeye Mungu anaangalia moyo, lakini wanadamu wanaotuzunguka wanaangalia sura ya nje. Na kila mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Kila mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa ili tuwaweze kuwapata watu kiurahisi, lazima hata muonekano wetu wa nje uwe unakubalika kwa wanadamu, ule unakubalika kwa wale ambao tunawaambia habari za Yesu. Tunawaambia habari za Yesu. Tupo kwenye nyakati ambazo hata watu waliookoka wanavaa wanavyotaka kwa sura ya kupendeza, kwa sura ya kwa jina la kupendeza, kwamba nafikiri akivaa nguo fulani fulani anapendeza zaidi. Na hata serikali iko kwenye wakati mgumu mpaka imeandaa dressing code, kanuni za mavazi. Na kuandaa dressing code maanake ni hela ya wananchi imetumika kuandaa hizo dressing code kwa ajili ya watumishi wa serikali ambao wanaenda kazini wakiwa wamevaa ovyo ovyo. Wamevaa ovyo ovyo. Na hivyo serikali ikaamua kwamba kuweka dressing code. Dressing code. Na hili linakuwa likizungumzwa mara kwa mara tunapokusanyika kwenye mkusanyiko mkubwa. Cha kwanza ni kuzungumzia kwamba habari ya uvaaji. Habari ya uvaaji. Sasa ni upungufu mkubwa kama serikali yenyewe imetengeneza dressing code. Dressing code kwamba unapokwenda ofisini usivae unavyotaka. Imeweka utaratibu. Je, si zaidi sana makanisani? Je, si zaidi sana kwenye nyumba za ibada? Si zaidi sana kwenye nyumba za ibada. Kwa sababu sasa kwenye nyumba za ibada wapo watu wanavaa wanavyoona. Wanavyoona. Kwa jina, kwa sura ya kwamba kupendeza. Anavaa anavyoona. Na wakati mwingine hata watumishi wa Mungu, hata viongozi ndani ya makanisa wanavaa wanavyoona. Narudia tena, ni kweli Mungu anasema kwamba yeye anaangalia moyo. Lakini wanadamu wanatazama sura ya nje. Wanadamu wanatazama muonekano wetu wa nje. Wanadamu wanatazama, wanaangalia kuongea kwetu. Wanadamu wanaangalia mienendo yetu. Wanadamu wanaangalia sura ya nje. Wanaangalia sura ya nje. Na kwa kuwa tunatamani watu waokoke, sasa hao wanadamu ambao tunatamani waokoke hawaangalii moyo, wanaangalia muonekano wetu wa nje. Maana kwa tafsiri nyingine, muonekano wetu wa nje lazima pia uhubiri Injili. Lazima pia uhubiri Injili. Acha kujidanganya. Watu hawaangalii moyo. Watu hawaangalii moyo. Watu wanaangalia moyo, wanaangalia sura yako ya nje. Wanaangalia muonekano wako wa nje. Wanaangalia mwenendo wako. Wanaangalia kuongea kwako. Wanaangalia kuongea kwako. Wanaangalia kuongea kwako. Wanaangalia kuongea kwako. Wanaangalia kuvaa kwako. Hawa wanadamu ambao tunatamani wampokee Yesu, ambao tunatamani waokoke, hawaangalii moyo wako. Huo moyo wako unaujua wewe. Huo moyo wako unaujua wewe. Lakini wanadamu hawa ambao tunatamani waokoke wanaangalia sura ya nje, wanaangalia muonekano wako wa nje, wanaangalia mwenendo wako, wanaangalia uvaaji wako, wanaangalia uvaaji wako. Kwa uvaaji wako unaweza kuwa kikwazo kwa baadhi ya watu kutokuokoka. Kuongea kwako inaweza kuwa kikwazo kwa baadhi ya watu kutokuokoka. Kumbuka Paulo alisema kwamba nilikuwa mwerevu nikawapata watu wa aina zote. Watu wa aina zote. Acha kujidanganya. Watu wanaangalia, watu hawaangalii moyo. Moyo unaojua ni wewe na Mungu wako. Lakini wanadamu wanaangalia sura ya nje. Na Mungu anataka hao wanadamu ambao wanaangalia sura ya nje na wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 2:9-10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Sasa Paulo alijaribu kuandika waraka akizungumzia kwa sehemu kwa habari ya mavazi. Inawezekana wanawake wa kipindi wa kanisa hilo ambalo walikuwa wanaliongoza Timotheo, inawezekana walikuwa na hawavai nguo za kujisitiri na zisizo za adabu.
Kwa sema vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Tuko kwenye nyakati ambazo uvaaji kwa watu, kwa wanawake wengi na hata vijana wa kiume pia, hata vijana wa kiume pia. Na kwa sababu wanasema kwamba Mungu anaangalia moyo, wala Mungu haangalii muonekano wako, muonekano watu wa nje. Wapo sahihi. Lakini kumbuka kwamba Mungu, kumbuka kwamba mwanadamu anaangalia sura ya nje. Ili tuweze kuwapata wengi kwa Yesu, basi hata muonekano wetu wa nje umtukuze Mungu, umtukuze Mungu, umtukuze Mungu. Nasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Tupo kwenye nyakati ambapo watu wanavaa vimini makanisani. Tupo kwenye nyakati watu ambapo wanavaa nguo za aibu makanisani ambazo hazikubaliki serikalini na wala hazikubaliki makanisani. Na serikali, narudia tena, serikali imetengeneza mpaka dressing code, kanuni za mavazi. Na hizo ni fedha za wananchi ambazo zimetumika kutengeneza hizo dressing code. Dressing code. Kwa sababu watu wanataka kuvaa ovyo ovyo. Watu wanataka kuvaa kwa namna ambavyo hata serikali yenyewe haikubali. Na narudia tena, si zaidi sana makanisani. Ikiwa mavazi ambayo hayakubaliki serikalini, wewe unavaeje mavazi kanisani? Unavaeje mavazi ambayo serikalini hayakubaliki? Hayakubaliki kiasi kwamba bosi anaweza kukufukuza kwa sababu umevaa nguo ambazo ziko kinyume na kanuni za mavazi. Dressing code. Dressing code. Acha kujidanganya. Acha kujidanganya. Watu hawaangalii moyo. Watu wanaangalia muonekano wako kwa nje. Kwa maana muonekano wako wa nje ndio ambao unaweza kuaksi kwa sehemu kwamba muonekano wako wa ndani ukoje. Muonekano wako wa ndani ukoje. Muonekano wako wa ndani ukoje. Watu wanahitaji kuona matendo yako. Wanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, ili watu waonapo matendo yenu mema. Watu waonapo matendo yenu mema. Matendo yenu mema. Watu wanahitaji kuona muonekano wako wa nje, uvaaji wako, uongeaji wako, maisha yako, mwenendo wako. Ndivyo vitu ambavyo watu wanatamani kuona. Wanatamani kuona kwamba hivyo unaposema Bwana Yesu asifiwe, basi hata mwenendo wako uonyeshe kwamba unamaanisha hicho unachokisema. Acha kujidanganya. Watu hawaangalii moyo. Wanadamu wanaangalia sura ya nje, wanaangalia muonekano wako wa nje, wanaangalia mwenendo wako, wanaangalia kuongea kwako, wanaangalia uvaaji wako, wanaangalia uvaaji wako. Vaa mavazi ya kustiri pamoja na adabu nzuri. Vaa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mafundisho haya yamefanyika msaada kwako. Yamkini ulikuwa unavaa unavyoona kwa kusingizia kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii muonekano kwako. Ni kweli, lakini Mungu, wanadamu ambao tunatamani waokoke, wanaangalia sura yako ya nje. Sura yako ya nje inaweza kuwavuta hata kuiga imani yako au kutoiga imani yako, au kutokuiga imani yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu aendelee kusema na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.